Mwezi wa kwanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Na kuzuia mitindo.
Samia Suluhu Hassan alifanya ziara nchini Indonesia, na moja ya malengo ya ziara yake ilikuwa ni pamoja na kuwashawishi wawekezaji kutoka Indonesia waje kuwekeza Tanzania. Na moja ya kundi ambalo lilijitokeza kubwa ni kampuni kubwa sana inaitwa ESSA ambayo ilikubali kuja Tanzania, na baada ya majadiliano ya muda wamekubali kuwekeza Tanzania na wanawekeza katika kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea Mtwara. Kiwanda hiki ni cha aina yake kwa sababu kitahusisha kwa mara ya kwanza katika nchi hii kujenga kiwanda ambacho kitatumia gesi amonia kwenda kuzalisha mbolea aina amonia ambayo tunahitaji sana Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa sababu kubwa tatu au nne. Ya kwanza ni kwamba wanawekeza jumla ya shilingi trilioni 3.2. Tunazungumzia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Ni fedha nyingi, na kwa mara moja ni mradi ambao TIC wameweza kusajili mkubwa kabisa kwa mwaka huu. Lakini pili, kama mnavyofahamu, moja malengo ya kiuchumi ya Tanzania ni kuongeza uzalishaji katika kilimo. Na uzalishaji katika kilimo tunatumia njia nyingi. Moja ni kuboresha matumizi ya mbegu bora, lakini la pili ni matumizi ya mbolea. Kwa hiyo hatua ya kufungua kiwanda hiki inakwenda kutusaidia sana kwenye kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Labda la tatu, nchi yetu inapambana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki ni muhimu sana katika kutekeleza ajenda hiyo. Namba nne, nchi yetu inapambana kuongeza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi na kupunguza kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa sasa Tanzania inaagiza mbolea kutoka nje kwa 90%. Uwepo wa kiwanda hiki unakwenda kumaliza kabisa uagizaji wa mbolea kutoka nje. Kwa hiyo ni eneo kubwa, ukijumlisha kile kiwanda cha Dodoma, maana yake sasa Tanzania itajitegemea kwa matumizi ya mbolea 100%. Lakini muhimu ni kwamba 40% ya mbolea ambayo itazalishwa hapa itakwenda kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo inaongeza na kukuza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa nje ya nchi, ambayo ni lengo kubwa sana la kiuchumi. Kwa hivyo kwa vyote vile mradi huu unachagiza vizuri sana ajenda za kiuchumi za Tanzania katika eneo la uzalishaji pamoja na viwanda na kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya Tanzania na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kuja hapa Tanzania.